Ndugu yetu katika jina la Yesu. Asante, asante, asante sana.
Hallelujah. I said hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, mahali penye ulikuwa unaenda.
Neighbor.
Mwambie penye ulikuwa unaenda. Umefika. Na ndio hapa. Kwa jina la Yesu. Hapa mahali ni mahali pazuri. Na mimi nasema when I grow up, I want to become a member here. Ai, amuja nikaribisha. Overseer, kabla sijafanya mambo mengi, ninaomba tu ruhusa. Naonanga niko na media team lakini hapa nimekuwa challenged. Unaweza niruhusu nione mtangazaji wa radio? Kumuona tu, hata sitaki mambo mengi, kumuona tu. Hata kama atachungulia kwa dirisha, nimuone tu huyo mtangazaji wa radio. Unajua mimi humsikia tu. Kama ako hapa nimuone tu huyo mtangazaji wa It is this man of God.
Na
Na namjua.
kustaajabisha ni kwamba huyu anatoka kwa lugha ambayo wanasema Kiswahili si mdomo yangu.
Na tunafanya nayo injilisti sijawahi jua. Sipigie ndugu makofi. When I grow up, I want to be like you. Sasa sijui ndio interpreter ama mpaka nimependa Kiswahili hapa. Hata nasikia tu nikuwe na interpreter leo. Ako akuje. Kai. Hata huyu anakaa tu Kiswahili. Huyu anakaa tu Kiswahili. Nashukuru baba. Karibu. So simbariki na mic. Yeah, hii church imebarikiwa.
Amina.
Good. I want to say I'm born again.
Ningependa kusema kwamba nimeokoka.
My name is Justus Kubai.
Majina yangu ni Justus Kubai.
I'm a married man.
Nami nimeoa.
By the grace of God, we have partnered with God and my wife,
Kwa neema yake Mungu, tumeshirikiana na Mungu na mke wangu,
and we have brought some creation in this world.
na tumeleta viumbe hapa duniani.
Last time when I was here,
Wakati uliopita nilipokuwa hapa,
I said the number of children we have.
nilisema ile idadi ya watoto ambao tulikuwa nao.
Little did I know
Lakini sikujua kwamba
I will do that thing again.
nitarejelea hicho kitu tena.
And it's now 1 week.
Ni saizi ni juma moja.
It's now 1 week.
Ni juma moja.
God has blessed us.
Mungu ametubariki.
We have now 2 girls.
Congratulations, sir.
Asante.
Amen.
Asante. First of all, you're married?
I'm married.
How many children do you have?
2.
Do you want to add?
Mungu ni mwema.
Asante.
Amen.
Hiyo ende ongea na mama. So we bless the Lord for everything.
Tulibariki jina la Mungu kwa kila kitu.
Reverend Ben is my best friend.
Kasisi Bernard rafiki yangu.
He is also my leader in this sub-region.
Pia ni kiongozi wangu katika region hii.
I love his humility.
Napenda sana utulivu wake.
He's not a plastic one.
Sio kujifanya tu.
He's a man of less words,
Yeye ni mtu wa maneno machache, lakini ana kitu.
but he has something. We love him in our sub-region.
Na pia vile region yetu pamoja na Mama Caro, tungependa kusema asante sana.
Together with Mama Caro, we want to say thank you so much. And Reverend Kashadi and your wife also say thank you so much.
Na Kasisi Gashadi pamoja na mke wako, asanteni sana.
We have been good friends.
Mmekuwa marafiki wazuri.
I always say when I grow up, I want to be like also Reverend Gashadi is gracing, he is aging gracefully.
Wakati wote nasema napokuwa nataka kuwa kama Kasisi Gashadi.
Amen.
Amen.
And also the leadership of this ministry.
Vile vile na uongozi wa huduma hii,
I want to say thank you so much for allowing me to come again.
ningependa kusema asanteni sana kuniruhusu kuja tena.
It's a great honor to be here.
Ni heshima kuu kuwa hapa.
Amen.
Amen.
I want us to hear the word of God.
Ningependa tulisikize neno la Mungu.
When I was told to come to minister in this place,
Wakati nilipoambiwa kuja kuhudumu mahali hapa,
I asked overseer,
nilimuuliza mwangalizi,
please forgive me because I love referring to him as my overseer.
tafadhali nisamee manake kila wakati namuita kama overseer wangu.
I asked him, do you have the theme?
Nilimuuliza, je, una ujumbe?
He told me, we don't give a people theme in this church.
Akaniambia huwa hatupatii watu kile cha kuzungumzia hapa kanisani.
You go and seek God.
Nenda ukazungumze na Mungu.
Go. What he will give you, bring it to us.
Kila atakachokupa basi tuletee.
And brethren, I have come.
Ndugu zangu, nimekuja
and I'm loaded with the word of God.
na nimekuja kwa uwepo na neno la Mungu.
I am here today.
Niko hapa leo, tuko pamoja hadi Jumatano.
We are together until Wednesday. Amen.
Amen.
I want us to be uprising.
Ningependa tusimame tulisikize neno la Mungu.
We hear the word of God. Philippians chapter number 3 and verse number 7 to 10.
Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 10.
Before I forget, men will always forget, but receive greetings from my wife. I forget in the morning. Receive greetings from my wife.
Tafadhali pokea salamu kutoka kwa mke wake.
Ai jamani kwa bwana, huko kwetu tunasalamiana nako vizuri. Na nikitumwa wako na salamu mnazichukua hako vizuri.
Pokea yako salamu. Amen.
Si ndio wapendwa? Good. We love greetings.
Tunapenda salamu.
Now, we want to hear the word of God.
Tungependa kulisikiza neno la Mungu.
Philippians chapter 3 verse number 7.
Wafilipi 3 mstari wa 7, Biblia inasema,
The Bible says, I once thought these things were valuable, but now I consider them worthless because of what Christ has done.
lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyohesabu kuwa hasara kwa ajili yake Kristo.
Yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus, my Lord. For his sake, I have discarded everything else, counting it all as a garbage, so that I could gain Christ.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Kiswahili inasema kama mavi.
Yeah.
Asante. Na sio matusi.
Na sio matusi.
And became one with him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I become righteous through faith in Christ. For God's way of making us right with himself depends on faith.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
This is the central theme of our message.
Huu ndio ujumbe wetu leo.
I want to know Christ
Ninataka kumjua Kristo
and experience the mighty power
na kushuhudia uwezo wa nguvu zake
that raised him from the dead.
ambazo zilimuinua kutoka kwa kifo,
I want to suffer with him,
na kushiriki mateso yake,
sharing in his death.
na kushiriki katika kifo chake.
Let's pray.
Na tuombe.
Father, in Jesus' name, together with my brother, may you use us as instruments to pass over your message in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, pamoja na ndugu yangu, tukatutumie kama vyombo ya kupasa ujumbe wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
We can have our beautiful seats in the presence of the Lord.
Mnaweza keti katika uwepo wa Mungu.
My brother, what is your name? It's good to minister.
Amen. Ni mzuri kushiriki na mtu ambaye mnafahamiana, sio?
It's true, it's true.
Kwa majina ni Titus Wangusi.
Titus Wangusi.
Yes.
Good.
Amen.
Brethren, we are gathered here today
Tumekusanyika hapa leo kwa sababu ya Mungu.
because of God. And the Lord has gathered us here today so that we can hear what he has for us.
Mungu ametukusanyisha hapa leo ili tusikie kile alicho nacho kwetu.
There are many gatherings right now all over.
Kuna mikutano mingi popo kote, lakini Biblia inasema pale wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja nao.
But the Bible says, where two or three are gathered in my name, I am in their midst. So we are gathered here because of God.
Basi tumepatana leo kwa sababu ya Mungu.
Now, I have walked around and I have realized this is what you call Palm Sunday.
Sasa nimetembea nikizunguka na nimegundua kwamba hii ndio tunaita kwamba Jumapili ya Mtende.
Aha. We can see it all over.
Tunaweza iona kila mahali.
Now, this one already tells us we must remember the sufferings,
Hii inatuambia kuwa lazima tukumbuke kuumia, kufa na kufufuka kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
the death, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. But friends, we need to understand we can be commemorating this day, but there are people who do not know
Lakini marafiki, tunapaswa kuelewa, tunaweza kuwa tunakumbuka siku hii, lakini kuna watu ambao hawajui wanakumbuka nini.
what they are commemorating. And that is why our message today it is to know Christ and become like him.
Na ndiposa ujumbe wetu leo kumjua Kristo na kufanyika kama yeye.
To know Christ and become like him.
Kumjua Kristo na kufanyika kama yeye.
Amen.
Amen.
One day, I was just passing in Kangemi.
Siku moja nilikuwa natembea tu sehemu za Kangemi,
And I saw people had surrounded somewhere in a junction.
nikaona watu wamezunguka mahali kwenye kutano tu.
Yes, and there were some people who were in the midst and they were entertaining people.
Aha. Kulikuwa na watu ambao walikuwa katikati na walikuwa wanawatumbuiza na walikuwa wanauza madawa.
And they were selling herbs. And then I spotted a man from very far.
Nikaona mtu toka mbali alikuwa anacheka hadi nione jino la mwisho.
He was laughing until I could see the last teeth. So I went to that man and I asked him, what is happening here?
Nilimwendea huyo mtu nikamuuliza, je, nini kinafanyika hapa?
And the man told me, after coming down, and then he told me, even me, I don't know.
Akaniambia baada ya kushusha chini, akaniambia hata mimi sijui.
But I spotted the man from very far.
Lakini nilimuona mtu toka mbali na nikajua
And then I knew the man has got all the information
huyu mtu ana idea zote kwa kile ambacho kinafanyika na kile ambacho kinakuwa akili mwangu.
of what is happening. And that one always clicks in my mind that wherever people are gathered,
Wakati watu wote wanapatana, hata katika ibada kama hii, utafakari kwamba kila mtu anajua kile kinachoendelea, lakini ukweli ni kwamba utapata mtu mmoja ambaye hajui nini kinaendelea.
even in a service like this one, we may assume all of us, we know what is happening. But the truth of the matter is, you may find one person who doesn't know what is happening. But I want to believe such a people, they don't belong here.
Lakini nataka kuamini watu kama hao hawapatikani hapa.
And even if they belong here, they didn't come today.
Hata kama wanapatikana hapa, hawakuja leo.
But those who are here, they are sure, they know why we are here.
Na wale ambao wako leo wanajua kwa nini wako hapa.
And for that reason, as we talk of celebrating the suffering, the death, and the resurrection of Jesus, we must know, who is this Jesus?
Na kwa sababu hiyo tunapofikiria kusherehekea kuumia na kifo na kufufuka kwa Yesu, lazima tujue, je, huyu Yesu ni nani?
Who is this Jesus?
Yesu ni nani?
Who is this Jesus?
Yesu huyu ni nani?
We are here today to understand who he is.
Tuko hapa leo kuelewa yeye ni nani.
Ladies and gentlemen, where we have read Philippians chapter 3 and verse number 10.
Madada na mabinti, pale ambapo tumesoma Wafilipi 3 mstari wa 10.
Please, media, go to 3:10 and give me in King James Version.
Aha, Wafilipi 3:10.
Yes, that is where we are.
Hapo ndipo tulipo.
Let me give you a small background of this.
Wacha nikupe ka historia kidogo hapa.
Paul the apostle, he met Jesus
Paulo mtumishi alipatana na Yesu
in a dramatic way
katika njia ambazo haikueleweka.
between 25 to 30 years ago,
Kabla miaka 25 30 iliyopita, kabla hajaandika hili.
before he wrote this. And by the time he's writing this, he is in a house prison
Na wakati anaandika haya, yupo kwenye gereza kule Warumi.
in Rome. But I thank God, even as he was there, the gospel was not in prison.
Lakini nashukuru Mungu, hata alipokuwa huo, injili haikuwa kwenye gereza.
So when he was there, he writes this message.
Lakini alipokuwa hapo, aliandika ujumbe huu.
But even before he writes this message, he is a man who has had encounters with Jesus.
Hata kabla hajauandika, yeye ni mtu ambaye amekuwa na kumbano na Yesu.
He is a man at one time, he was taken to the third heaven.
Yeye ni mtu ambaye wakati mmoja alichukuliwa kwenye mbingu ya tatu.
Uliza mwenzako umewahi fika hata ya kwanza.
Ya kwanza watu hayo.
Ehe. Aya, kumbe unatoka Ngolomos. 2 Corinthians chapter 12, before you come there.
Wakorintho wa
2 Corinthians chapter 12 and verse number 2, NLT.
pili 12 na mstari wa pili,
So that you can see the magnitude of this scripture.
ili kwamba uelewe uzito wa andiko hili.
The Bible says, I was caught up
Biblia inasema nilichukuliwa katika mbingu ya tatu miaka 14 iliyopita.
to the third heaven 14 years ago. Whether I was in my body
Wakati nilikuwa labda nilikuwa kwenye mwili wangu ama nje ya mwili wangu, hata sijui, lakini ni Mungu tu anayejua.
or out of my body, I don't know. Only God knows. Look at this man, heavily loaded with the revelations and the mysteries.
Tazama huyu mwanaume amejazwa na ufunuo na vitu vya Mungu.
Verse number 3, he says, yes, only God knows whether I was in my body or outside my body.
Mstari wa 3 anasema ndio, ni Mungu tu anayejua iwapo nilikuwa kwenye mwili wangu ama nje ya mwili wangu, lakini ninachokijua ninajua.
But I do know. I do know. Verse number 4.
Mstari wa 4,
That I was caught up to paradise.
nilipelekwa paradiso
And I had things so astounding
na nikasikia vitu vikipaza sauti
that they cannot be expressed in human words.
ambazo haiwezi elezwa kwa maneno ya binadamu.
Human words ni yangu.
Yes, katika maneno ya binadamu,
In words. Things no human is allowed to tell.
vitu ambavyo hakuna mwanadamu anaruhusiwa kuvieleza.
Now, look at this man.
Tazama huyu mwanaume, kuna vingi ambavyo anajua, kuna vingi ambavyo anajua.
There is a lot he knows. There is a lot he knows. He has encountered Jesus.
Amekumbana na Yesu.
In fact, even one of the disciples said,
Katika mmoja wa wanafunzi anasema, ndugu yetu Paulo alipokea neno
our brother Paul, he received mysteries that even ourselves as eyewitnesses, we cannot comprehend.
ambao sisi ambao hata hatuwezi shuhudia.
And then now Paul, he brings us in Philippians chapter 3 verse number 10.
Na hivyo Paulo anatuleta katika Filipi 3 mstari wa 10.
All of this was not enough.
Hayo yote ya kutosha.
Paul comes and he says, that I may know him, that I may know him, that I may know him.
Paulo anakuja na anasema, ili nimjue, ili nimjue, ili nimjue.
Who is that?
Huyo ni nani?
He may know Jesus, who took him to the third heaven.
Ajue Yesu ambaye alimchukua katika mbingu ya tatu, akaona vitu ambavyo haviwezi semeka.
He saw things that cannot be uttered. He saw things.
Aliona vitu, aliona ambavyo aliona nguvu,
He saw glory. He saw the power. He was revealed. Mysteries were revealed to him.
vitu ambavyo viligunduliwa kwake, lakini hakuwa asimamia hapo.
But he never posted there. He comes and he has a longing.
Akakuja ana tamanio.
By the way, forgive me, I was brought up in evangelistic from the background. So sometimes ukiona nina misbehave, ni vile nilelewa before niingie kwa uchungaji.
Ni mwinjilisti. Mungu ni mwema.
So this Paul, he comes and then he says, this is not enough.
Huyu Paulo anakuja anasema, hayatoshi, hili halitoshi, ili nimjue na nguvu ya kufufuka kwake na ushirika wa kuumia kwake, ili kuleta watu
This is not enough. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made confirmable unto his death.
kwa wana watu kujuana na kifo chake.
Now, from today, we want to lay the foundation of the revival will continue from tomorrow.
Kutoka leo tunataka kuweka msingi wa uvuvio ambao utaendelea kutoka kesho.
But I want to tackle that portion that says that I may know him.
Nataka kushughulikia ile ambayo inasema ili nimjue, ili nimjue.
That I may know him. We are here today.
Tuko hapa leo, baadhi yetu tumetembea na Yesu kwa miaka mingi.
Some of us, we have walked with Jesus for many years. Hallelujah. In fact, we may look like ancestors to some people
Hallelujah. Tunaweza onekana kama mababu kwa watu wengine
when we look at our age of walking with Jesus.
tunapoona miaka yetu ya kutembea na Yesu, lakini ukweli ni kwamba, je, unamjua?
But the truth of the matter is, do you know him? I'm asking, do you know him?
Je, unamjua?
Knowing Jesus is a progressive thing.
Kumjua Yesu ni njia badala ya kuendeleza.
When you received Jesus, that was the starting point of knowing Jesus.
Unapompokea Yesu, huo ulikuwa mwanzo tu wa kumjua Yesu.
There are people who know about Jesus, but you must graduate.
Kuna watu ambao wanamjua kuhusu Yesu, ambao wamefuzu.
You must graduate from that level of knowing about Jesus and knowing Jesus.
Lazima ufuzu kutoka kwa kiwango hicho ya kujua kuhusu Yesu na kumjua Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to know him.
Ninataka kumjua.
I want to know him.
Ninataka kumjua na kumjua Yesu.
And knowing Jesus, I am repeating, it is a progressive thing.
Ninarudia. Ni njia ya kurejelea tu.
There is a reason to why our relationship with Jesus is compared to marriage.
Kuna uhusiano mkuu. Kwa nini uhusiano wetu na Yesu unashirikishwa na ndoa?
Hallelujah.
Hallelujah.
Reverend Kashadi, when you met this young lady, you are seeing behind you.
Kasisi Kashafi, wakati ulipatana na huyu dada mdogo,
You remember the first date?
unakumbuka siku ya kwanza ukampeleka mahali
You took her somewhere, and then she pretended. Please, I'm using Reverend because we know one another.
sababu tunajuana.
And then when you were in the first date,
Siku ya kwanza
you brought Ingoho. And then she said, I don't eat a lot.
ingoho huwa sili kuku,
And then she just took a bite.
alikula kidogo tu na akaacha kila kitu.
And she left everything. You left crying.
Ukaacha unalia, hasara kubwa sana.
Amekupatia hasara. But as time went by, you were knowing her.
Lakini muda uliposonga ukawa unamjua.
Today you can confirm to me, she eats the whole chicken.
Leo unaweza nishuhudia kwamba anaweza kula
And she requests for another.
na anaitisha nyingine.
You did not know her, but now you are knowing her.
Haukumjua, lakini ulikuwa unamjua.
It is a progressive thing.
Ni njia ya kuendeleza tu.
So even with Jesus, you are knowing her from point A to point B, point C.
Kule kumjua Yesu ulikuwa unamjua kutoka hatua ya kwanza hadi hatua nyingine, hatua ya nyingine na kuendelea.
As you continue, there are some people, when they met Jesus, they stopped there.
Kuna watu wakati tulipopatana na Yesu hakuna,
Brethren, we don't stop at Calvary.
hatusimamii Kalvari.
We don't stop at the cross.
Hatusimami kwenye msalaba.
He never stayed at the cross.
Hakusishi kwenye msalaba.
He left the cross.
Alileta msalaba akapelekwa kaburini.
He was taken to the grave. He never stayed in the grave.
Hakuishi kwenye kaburi, akatolewa kwenye kaburi, akainuka.
He was taken from the grave. He walked here 40 days. The Bible says he proved himself with infallible proofs to men and women.
Siku nne. Biblia inasema akajileta na vitu ambavyo kwa wake na waume, akawaaminia, mimi niko hai na niko hai.
He proved to them, I am alive. And after that, the Bible says he went up
Biblia inasema
They can say, I want to know him.
Wanasema, Ninataka kumjua.
I want to know him.
Ninataka kumjua.
And my Father is looking for men.
Baba yangu
Is looking for women who can say, I want to know him.
anatafuta wake ambao watasema, Nataka kumjua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
In this revival, in this revival, he will reveal himself to men and women who say, I want to know him.
Katika uvuvio huu, katika uvuvio huu, atajigundulisha kwa wake na waume ambao wanasema, Ninataka kumjua.
I want to know him.
Ninataka kumjua.
He is here.
Ako hapa.
He is here.
Ako hapa.
He wants to reveal himself to men and women who are ready and who have a heart, who have a longing, who are thirsty.
Anataka kujitambulisha yeye kwa wake na wanaume ambao wako tayari, ambao wako na moyo, ambao wako na kiu, ambao wako na kiu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
That Jesus is looking forward to reveal himself to men and women.
Baba Yesu anatafuta kujitambulisha kwa wake na waume.
Men of God, listen to me.
Nisikizeni watu wa Mungu.
Jesus is many-sided.
Yesu
Sijui nitakwambia ako na, yani ako na sides mingi mingi.
Yesu ana sehemu tofauti nyingi.
There are people who know him just on from one side.
Kuna watu wanamjua kutoka sehemu moja tu.
Some children were told to go and touch an elephant.
Watoto wengine waliambiwa waende na wakaguze ndovu.
They were closing their eyes.
Na walipokuwa wanafunga macho,
One person went and he touched the ears.
mtu mmoja alienda kuguza masikio,
Another one went and he touched the thighs.
mwingine akaguza paja, akaguza mbavu.
Another one went and he touched the rib. And when they were told, come, tell us who is an elephant.
Walipokuja, je, tueleze ndovu ni nani?
One person said, an elephant is a big animal with big ears.
Mmoja akasema, ndovu ni mnyama mkubwa ambaye ana masikio makubwa.
Another one said, an elephant is a big animal with a big thigh.
Mwingine akasema, ndovu ni mnyama mkubwa ambaye ana mapaja makubwa.
Another one said, an elephant is an animal with a long mouth.
Mwingine akasema, ndovu mnyama ambaye ana mdomo mrefu.
All of them, they were describing an elephant, but just in portions, in parts.
Hawa wote walikuwa wanaeleza ndovu ni nani, Lakini kwa vijisehemu tu.
That is how our knowledge with Jesus is all about.
Hivyo ndivyo ufahamu wetu kwa Yesu ulivyo.
Brethren, there are people here.
Kuna watu hapa, umemjua Yesu kwa sehemu moja tu.
You have known Jesus just on one side. He healed you. He healed you.
Alikuponya.
And today, you know him as a healer.
Na leo hii unamjua kama mponyaji.
You know him as a Jehovah Rapha.
Mponyaji kama Jehova Rafa.
The Lord sent me to tell you there is another side of Jesus that you do not know.
Yesu amenituma nikwambie kuna sehemu nyingine ya Yesu ambayo haujui.
Ask our father Abraham.
Muulize baba yetu Abrahamu.
Ask our father Abraham.
Muulize baba yetu Abrahamu.
When he was commanded by God, go to Mount Moriah and offer me your son.
Wakati aliamrishwa kwa Mungu na Mungu, enenda kwenye mlima na ukanitolea dhabihu.
When he went there, he was about to kill the son.
Alipokwenda huko, alikuwa tu tayari kumuua mwanawe.
And the Bible says, a voice was heard.
Biblia inasema sauti ikasikika.
A voice was heard.
Sauti ikasikika.
Don't do it.
Usifanye.
I have known.
Ninajua.
Now, you have taken a step.
Sasa kwamba umechukua unataka kunijua.
You want to know me. The Bible says, he was told, look at the thicket.
Biblia inasema akaambiwa, Tazama kwenye kichaka kuna mwana-kondoo.
There is a ram. When he saw that, Abraham said, now this is Jehovah Jireh.
Wakati alipoona, Abrahamu akasema, Huyu ni Jehova Jireh.
This is Jehovah Jireh.
Huyu ni Yehova Jireh.
This is Jehovah Jireh.
Huyu ni Yehova Jireh.
I declare today, in the name of Jesus, there are people here.
Natangaza leo katika jina la Yesu, Kuna watu hapa utamjua Mungu kama Jehova Jireh katika maisha yako.
You will know God as Jehovah Jireh in your life. What you are going through, it may seem like God has relocated from your house.
Wakati Inaweza onekana kama Mungu ametoka kwako.
And that is why you're going through troubles.
Unapitia magumu.
You are going through challenges.
Unapitia changamoto.
You are going through lack.
Unapitia ukosefu.
But I came to declare in the name of Jesus, Jehovah Jireh will reveal himself in your life, in this revival, in this meeting, in the name of Jesus.
Lakini katika jina la Yesu, Jehovah Jireh atajitambulisha kwako katika maisha yako, katika uvuvio huu, katika mikutano hii, katika jina la Yesu.
It is a progressive thing.
Ni njia ya kuendeleza.
How I pray in the name of Jesus.
Jinsi gani naomba katika jina la Yesu.
May we have a heart that is thirsty for him.
Wacha tukuwe na moyo ambayo inasimama kwake.
May we have a heart that is longing for him, that he may reveal himself to us in Jesus' name.
Wacha tuwe na moyo ambayo inamtamania, ili kwamba akajitambulishe kwetu katika jina la Yesu.
Brethren, knowing Jesus, knowing Jesus is the best thing you can do in your life.
Ndugu zetu, kumjua Yesu, kumjua Yesu ni kitu kizuri zaidi unaweza fanya katika maisha yako.
There are people here.
Kuna watu hapa
They can tell you, they can give you the list.
Watakupatia vitu vingi.
They can give you the list
Watakupatia nambari ya vitu, ya majina.
of the names. Timu yako ni gani? Na usiniambie Arsenal.
Mimi ni msee wa boxing.
Eh?
Mimi ni msee wa boxing.
Boxing.
Eh.
Nimekuacha.
Thank you.
They can give you the
Watakupa majina
The name of your pastor.
Muulize jina la mchungaji wako, majina matatu.
They even don't know.
Hata hawajui.
Utasikia ombe na anakuanga mfupi huyu ni mslender. But they don't know.
Lakini hawajui.
But they will tell you that is my pastor.
Watakwambia huyo ni mchungaji wangu.
Now, there are people like that with Jesus.
Kuna watu katika hapo katika Yesu.
Titus 1 verse number 16.
Tito 1:16 Biblia inasema wanajifanya wananijua, wanajifanya wananijua, lakini wanakataa, wananikataa katika matendo yao.
The Bible says, they claim to know me. They claim to know me. But they deny. They deny me with their actions. They profess that they know God.
Wanatangaza kwamba wanamjua Yesu, lakini katika matendo hawamjui.
But in works, they don't know him. I pray today, our actions with our profession, they will go together to prove that we know God.
Naomba leo matendo yetu na udhika wetu vitendana pamoja kumaanisha kwamba tunamjua Mungu.
Let me bring this point before we move on.
Niseme hili kabla tuendelee.
Brethren, knowing Jesus is having a personal encounter with him.
Wandugu, kumjua Yesu ni kuwa na kumbano lililo la kibinafsi naye.
Is having a personal encounter with him.
Kuwa na kumbano la kibinafsi naye.
Paul is very specific from where we have read.
Paulo anakaa pale tumesoma, anasema
He says, I want to know him.
ninataka kumjua.
Not that we want to know him.
Sio kwamba tunataka kumjua.
I don't know about my neighbor here.
Sijui jirani yangu hapa, lakini mimi wangu si nataka kumjua.
But me, I want to know him. I want to know him.
Nataka kumjua.
If God permits, if God permits, from tomorrow, we will be looking at what is this that Paul says, I want to know in him.
Iwapo Mungu ataniruhusu, iwapo Mungu ataniruhusu, kutoka kesho tutakuwa tunaazimia ni nini hiki ambacho Paulo alisema ambayo kiko ndani yake.
And what is this that is in him that I need even now?
Ni nini hiki kiko ndani yake ambacho sikujua?
What happens when I know him and even what he has?
Ni nini kinafanyika wakati namjua na hata kile alicho nacho? Aha, wacha nikwambie, baada ya kujua hili, Waefeso 3:20, aha, itafanya kazi, itakuwa na maana katika maisha yetu.
Let me tell you, after knowing this, Ephesians 3:20, yeah, it will be applicable. It become meaningful in our lives. Is that one you know?
Hilo unajua.
Ephesians 3:20. My God is able to do exceedingly, abundantly, above, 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 above.
Waefeso 3 mstari 20. Mungu hapa juu zaidi zaidi.
And then the next verse there says,
Mimi nasema kwamba kupitia kwa nguvu ambazo zinafanya kazi ndani,
through the power that is working within, we have a part of power.
tuna kisehemu ya nguvu.
We'll look at it tomorrow in the name of Jesus.
Tutaangalia kesho katika jina la Yesu.
But allow me to say this.
Lakini naruhusu niseme hili, wakati Paulo anasema nataka kumjua, inapaswa kutusaidia na vile vile kuwa na huo ujumbe kwamba nataka kumjua, nataka kumjua.
When Paul says, I want to know him, it is supposed to help us and also to have the same longing that I want to know him. I want to know him. Hallelujah.
Hallelujah.
Now, write this down if you can very quickly.
Iandike wapi utaweza kuandika haraka haraka.
You may not have many points today, but we are laying the foundation of tomorrow.
Huenda tusikuwe na vipengee vingi leo, lakini ni ujumbe tu wa kesho.
To know Christ is something progressive and it is personal.
Kumjua Kristo ni kitu cha kuendelea, ni kitu cha kibinafsi.
To know Christ is a progressive thing and it is personal.
Kumjua Kristo ni hali ya kuendelea na ni hatua ambayo ni kibinafsi.
Where I'm coming from,
Pale ambapo natoka,
I was never born a preacher.
sikuzaliwa mhubiri.
My father is not a preacher.
Babangu si mhubiri, mamangu si mhubiri.
My mother is not a preacher. But let me tell you, when I got born again,
Lakini wacha nikwambie, wakati nilipookoka
I began to know who Jesus is in my life.
nilianza kujua Yesu ni nani katika maisha yangu.
One day, I had gone to pray and fasting with another brother.
Siku moja nilikwenda kuomba na kufunga na ndugu mwingine.
We had done for 3 days.
Tulikuwa tumeomba siku 3, na siku ya mwisho tulikuwa tumechoka.
Now, the last day, we were very exhausted. And then we went to the brother.
Tulienda kwenda kwa ndugu, nikamwambia wacha tukawie kwa muda hapa, hata kama tutakuwa na nguvu za kuomba, hata ukuja tutaenda nyumbani.
I told him, let's spend some time here. Even if we not have the energy to pray. Then when evening comes, we'll go home. When I left the brother, I moved aside.
Wakati niliona ndugu yangu, nikasonga kando, nilikuwa kwenye msitu.
And that was in a bush. When I was in that bush, when I came aside,
Wakati nilipokuwa kwenye huo msitu kando,
I had the power of God.
nilihisi nguvu za Mungu.
And it came upon where I was.
Nilikuja pale nilipokuwa, nikainuliwa kiroho, kitu ambacho sikuwahi kushuhudia maishani mwangu.
And I was lifted in the spirit. Something that I had never experienced in my life. And then I was lifted up. I was taken to Uhuru Park.
Nikainuliwa juu, nikapelekwa Uhuru Park, na nilikuona tu misitu niliyokuwa nayo.
And the Lord changed the bush that I was seeing. It became people, thousands and thousands of people.
Waligeuka wakawa watu maelfu na maelfu.
And the power of God came upon my life.
Nguvu za Mungu zikanijia,
And then I had my tongue being twisted quack.
nikasikia ulimi wangu unageuzwa,
And then something like heaven was opened before me.
vitu kama mbingu zikafunguka mbele yangu.
I was given Luke chapter 24 and verse number 50 onwards.
Nikapewa Luka 24 mstari wa 50.
I remember them like yesterday.
Ninakumbuka
Come in my life.
Na nikasikia maneno yakija maishani mwangu, akiwapeleka mahali panaitwa Beverly
He led them to a place called Bethany. He lifted up his hands and then he blessed them.
na akawabariki.
And then I was told to begin to preach.
Nikamwambia kwamba wazungumzie.
Brethren, I began to preach in that bush.
Nikaanza kuhubiria katika msitu.
But remember, the bush had turned to be people.
Nakumbuka msitu ugeuka kwa watu.
And I see myself on the altar in Uhuru Park.
Nikaitana maombi kule Uhuru Park.
The tongue was twisted.
Ulimi ulikuwa umegeuzwa.
I began to minister in English.
Na nazungumza katika Kiingereza.
I preached for 2 hours.
Nilihubiri kwa masaa mawili.
When I finished preaching, I came to my normal sense.
Nilipomaliza kuhubiri nikajirudia na nafsi yangu.
It took me 15 minutes to recover from where I was.
Ikanichukua dakika 15 kurejelea hali yangu kule pale nilipokuwa.
When I looked at myself, I didn't have the top cloth.
Nikajiangalia, sikuwa na hizo nguo.
There was water all over my life, over my body.
Kulikuwa maji katika mwili wangu mzima.
After 15 minutes, I went to see the brother whom we were with.
Baada ya dakika 15 nilikwenda kumwona ndugu tuliyekuwa naye.
When the brother looked at me, I tried to shake him.
Wakati ndugu aliniona, nikajaribu kumsalimu, alitoroka
He ran away because he could relate
kwa sababu hangeweza kile alichokiona na yule mtu anayemuona haikuwa mtu wa kawaida.
what he heard. And now the person he is seeing, it was not kawaida. Then he told me, when you left me here, your voice was changed.
Akaniambia, wakati uliniacha hapa sauti yako ilibadilika.
We could hear in this bush like the voice was coming from a speaker.
Tulingesikia katika msitu huu kwamba sauti ilikuwa inatoka kwenye speaker.
You have taken 2 hours. You have been preaching.
Umezungumza watu, umehubiri.
I have not here. I never knew what was happening.
Nimeandika maandishi hapa, sijui kile kilichokuwa kinaendelea, lakini Yesu yuko hai.
Brethren, Jesus, He is alive. He is alive.
Yesu yuko hai.
When you have a hunger, when you desire Him, He will reveal to you.
Wakati unapokuwa na mkubano, wakati unamtamania, atajitambua kwako kwamba hiyo ndio siku huduma yangu ilizaliwa.
That is the day my ministry was born. That is the day when I encountered Him.
Hiyo ndio siku wakati nilipokutana naye alibadilisha maisha yangu.
He changed my life. I have never stopped there.
Sijawahi simama hapo.
I have always had a hunger to long for this Jesus.
Kila siku na kimani ya kwenda kumjua Yesu.
One day, when I had finished Bible school, now it was a graduation.
Siku moja nilipokuwa nimemaliza chuo cha masomo ya Biblia, ni wakati wa kufuzu,
We came in the church.
tulikuja kanisani.
My father had never believed in me that I am born again.
Babangu hakuwa niamini na kwamba nimeokoka.
But when my father came, and then he sat in the congregation, I was given a pulpit to preach.
Wakati babangu alikuja, alikuwa ameketi kwenye nilipewa umati nihubiri.
I could look at my father.
Nilijua babangu, machozi alikuwa yanatoka.
Tears were falling down. He saw the son he knew.
Aliona baba mtoto alikuwa anamjua.
He saw the son he knew.
Aliona mtoto alikuwa anamjua.
And then he realized this young man has encountered somebody who is not like me.
Lakini akagundua huyu kijana mdogo amekupatana na mtu ambaye sio kama mimi.
I came to declare to you in this revival, in this service, somebody gonna have an encounter with Jesus.
Nilikama kutangaza katika mfufio huu, katika ibada hii, mtu atapatana na Yesu. Na Yesu hapo kuitwa itatuliwa hapa, huduma zitazaliwa kutoka katika madhabahu haya, katika juma hili, katika jina la Yesu.
Some callings will be confirmed. Some ministries will be part out of this congregation. Even in this week, in the name of Jesus, be ready.
Kuwa tayari, kuwa na kiu, kuwa na tamanio kwa lake katika jina la Yesu.
Have a hunger, have a longing for him in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Jesus is real.
Yesu ni wa kweli.
And as I'm telling you, there are some rooms you have not entered.
Napokueleza kuna vijisehemu vya nyumba ambavyo hujaingia.
Jesus is full of rooms.
Yesu ana vijumba vingi.
When you go to him, he will walk with you.
Wakati unamwendea atatembea na wewe.
In those corridors, he'll begin to open some doors and windows to prove to you who he is.
Hizo vijumba zitaanza kufunguka, milango na madirisha, kukuhakikishia kwamba yeye ni nani.
Brethren, when you know him, there is a place when you will know Jesus.
Wakati unamjua ndugu yangu, kuna wakati mahali utamjua Yesu.
Even if you have been told marriages do not work,
Hata kama umeambiwa ndoa hazifanyi kazi, kuna room ambayo Mungu atakupeleka na atakwambia, wakati unanijua naweza sababisha ndoa ifanye kazi.
there is a room Jesus will take you. And he will tell you, when you know me, I can cause that marriage works. That is a room we need to enter.
Hapo ndipo hujaingia.
Some of us, you have never entered there. We have never entered there.
Haujaingia hapo.
You have never known Jesus.
Haujaingia hapo. Hujaimjua Yesu.
He can make your marriage survive.
Anaweza fanya ndoa yako ifanye kazi.
I came to tell you, in the name of Jesus, when you have that longing, when you have that hunger, you will walk with him.
Nikuja kukwambia katika jina la Yesu, wakati una huo ufunuo, wakati una hiyo njaa, atatembea na wewe, atafungua milango, atafungua vyumba, atakuonyesha.
He will open rooms. He will open rooms. He will show you. Hallelujah.
Haleluya.
We are here so that he can reveal himself to us.
Tuko hapa ili akajitambue kwetu.
Mark chapter 4 and verse number 12.
Marko 4:12.
Jesus has spoken to people through parables.
Yesu alizungumzia watu kupitia
Then the disciples asked Jesus,
wanafunzi wakamuuliza Yesu,
Why do you speak to people in parables?
Mbona unaongelea watu kwa kutumia mifano?
Mifano. And then he told them, everybody,
Akawaambia kila mtu,
everything is said in parables.
kila kitu ambacho kinasemwa katika misemo, lakini kwenu nyinyi
But to you, the secrets of the kingdom of God has been revealed unto you.
siri ya ufalme wa Mungu umegunuliwa kwenu.
If you walk closely with him, you become a disciple who can receive revelations and mysteries from him.
Iwapo utatembea pamoja naye, utafanyika mwanafunzi ambaye utapokea ufunuo kutoka kwake.
Leave alone others.
Kutoachana na wengine.
Because you see, there are people who are pursuing Jesus because of the presence.
Sababu unaona kuna watu ambao wanaendelea na Yesu kwa sababu ya vipawa tu.
But somebody who is having a hunger,
Lakini mtu ambaye ana njaa,
he is not interested in presence.
yeye hahitaji vipaji tu.
He is interested in the presence.
Yeye amekusudia katika uwepo wake.
He is interested in the present giver.
Yeye ana njaa na mtu ambaye anapatiana uwepo.
Amen.
Amen.
This was the difference between Moses and Joshua, I mean Moses and the other leaders
Hii ndio ilikuwa tofauti kuu katika kutoka Musa na viongozi wengine na Waisraeli.
and the Israelites. The Bible says, Exodus 33,
Biblia inasema Kutoka 33, Musa akamwambia Mungu, ninataka kujua njia zako.
Moses told God, I want to know your ways. Now when you come to Psalms 103 verse number 7, he says, God revealed his character to Moses, but his deeds to the Israelites.
Unapokuja kwa Mithali anasema Mungu hakugundua tabia yake kwake Musa, lakini akajificha kwa Israeli.
Character is the real you.
Tabia yako ni wewe.
So Moses received the real character of God.
Musa alipokea tabia rasmi ya Yesu.
The Israelites were just interested in the deeds and the miracle.
Waisraeli walikuwa wanazama tu kwa miujiza, lakini hapa tuko hapa tukitamania tabia, tukitamania Yesu katika maisha yetu.
But we are here. We are here longing for the character, longing for Jesus in our lives. Brethren, when we long for him, we will not be the same again.
Tunapomtamania hatutakuwa sawa tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Kai, mwalimu wa theology tulikuwa wapi sasa? Good. Point number 2.
Asante. Ya pili
It is the desire.
ni tamanio,
It is the desire. It should be the desire of every believer to have a hunger,
yafaa iwe tamanio ya kila muamini kukuwa na njaa, kukuwa na tamanio yake Kristo.
ama to have a longing for Christ. Yes, it should be part of us.
Ndio inafaa kuwa sehemu yetu, yafaa kuwa sehemu yetu, yafaa kuwa sehemu yetu.
It should be part of us. Should be part of us. Somebody say amen.
Tuseme amina.
Number 3.
Nambari ya tatu, Mungu yeye yuko tayari kujitambulisha kwetu, kujitambulisha kwetu.
God is ready to reveal himself to us. God is ready to reveal himself to us.
Mungu yuko tayari kujitambulisha kwetu.
Let me show you something in Revelation chapter 4.
Kwetu. Wacha nikwambie kitu katika Ufunuo.
Revelation chapter 4.
Ufunuo mlango wa 4.
This one should be our desire.
Hili lazima kweli tamanio letu.
John, the Revelator, he was an eyewitness of Jesus.
Yohana mwenye ufunuo alishuhudia Yesu. Yeye alikuwa alishuhudia Yesu.
He walked with Jesus.
Alitembea na Yesu.
He walked with Jesus.
Alitembea na Yesu.
This is the man.
Huyu ni mtu
Even during the transfiguration,
hata wakati wa ubadilisho alikuwekopo.
he was there. He experienced him.
Aliona hayo yote.
He experienced him.
Alimuona.
And one day he said, that which we have heard, that which we have handled, that which we have seen, this we declare.
Na siku moja akasema, hata tumesikia, hata tumeshikia, hata tumeona, hii tunatangaza kwamba huyu ni mtu, huyu ni mtu
So this is a man. This is a man who had an encounter with Jesus.
huyu ambaye alikuwa anakumbana na Yesu.
But when you come to Revelation, Jesus also comes.
Kinapokuja kwenye ufunuo, Yesu pia anakuja, anaanza kujitambulisha kwa Yohana, na anagundua
He begins to reveal himself to John. And then he realized the heart of John, the heart of John, it is open to see more.
moyo wa Yohana umefunguka kumpokea zaidi.
And then chapter number 4 of Revelation. Revelation chapter 4.
Ufunuo 4.
Yes. That is what I desire.
Hicho ndicho nachotamania.
That is what I desire.
Hicho ndicho natamania.
Revelation chapter 4 and verse number 11.
Ufunuo Yohana 4:11.
He heard a loud voice.
Akasikia sauti kuu ikimjia yeye.
Mysteries were revealed to him. Revelations were revealed to him.
Ufunuo ukafunuliwa kwake.
And then the Bible says, no, verse number 1, verse number 1, verse number 1.
Biblia inasema mstari wa kwanza.
Bible says, then as I looked, I saw a door standing open in heaven.
Biblia inasema
And the same voice I had heard before spoke to me like a trumpet blast. The voice said, come up here. Come up here.
Njoo hapa juu.
He was at the ground floor of his knowledge with Jesus.
Alikuwa kule chini katika ile Yesu.
But let me tell you, he never remained there.
Lakini wacha nikwambie, hakusalia hapo.
Jesus saw it fit to take him to another level, to take him to another dimension, where you could see things, where you could hear sounds.
Yesu alimuona nafaa kumuinua katika hali nyingine, kumuinua katika vipengele vingine, pale ambapo angeona vitu, angesikia vitu.
And that is my prayer.
Na hilo ni ombi langu, njoo hapo, njoo juu, ili ukakuwe tayari kwenda katika viwango vingine, kwenda katika viwango vingine.
Come out. Come out and be prepared to go to another dimension. To go to another dimension. I know you pray.
Ninajua unaomba, ninajua unaimba, ninajua unahubiri, lakini ndugu yangu, kuna njia nyingine, kuna hali nyingine.
I know you sing. I know you preach. But brethren, there is another dimension. There is another dimension. You need to connect yourself to Jesus and let him take you to that dimension.
Unahitaji kujiunganisha na Yesu ili kwamba kupeleka katika hali nyingine.
He was told, come up here.
Kwambie njoo hapa juu, na
And then he was shown things. He was shown things.
akaonyeshwa vitu.
Ukiteremka hapo chini, that is where you hear him say, then I saw the four creatures and the 24 elders.
Utamsikia akisema, na nikaona viumbe vinne, kaona wazee 24.
I was very much interested to know what the 24 elders were doing.
Nilitaka kujua sana wale wazee 24 walikuwa wanafanya nini.
The Bible said they were just bowing down.
Biblia inasema walikuwa
And then they come up, singing holy, glory, power belongs to God.
wanainuka wakiimba hosana, mtakatifu, nguvu za utenzi wake Mungu.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
They go down, they come up.
Waliinama chini, wanakuja juu.
The same Jesus who is on the throne.
Huyo Yesu aliye kwenye kiti tulipomwona alipokwenda chini, anakuja juu, wanaona kitu tofauti.
The way they saw him, when they go down, they come up, they see something different. They go down again. When they come up, they see something different.
Wanaenda chini tena, wanainuka, wanaona kitu tofauti.
Brethren, knowing Jesus is a progressive thing.
Kumjua Yesu ni njia kuendeleza.
Stop, don't stop there.
Usitulie pale ulipo.
There is another dimension.
Kuna njia tofauti.
You need to know him.
Unahitaji kumjua.
You need to know him.
Unahitaji kumjua.
And that is why we are here.
Hapo ndipo tunakuambia tuko hapa ili akajitambulishe kwetu katika jina la Yesu.
That he may reveal himself to us. In Jesus' name. Brethren, I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
Lakini niliambia mhubiri mzuri anamalizanga, I am about. I'm about.
Yeah, mhubiri mzuri lazima amalize mara kama tatu hivi nne.
Sasa hii ya ngapi?
I'm about, nafikiri ni ya pili.
Ya pili.
Mungu ni mwema.
Tumebakisha kama tano.
Yeah.
Anyway, I'm about. I'm about.
Nakaribia kumaliza.
Ezekiel 47.
Ezekieli 47.
Ezekiel 47.
Ezekieli 47 mstari wa 3.
Verse number 3. Levels. Knowing Jesus is in levels.
Kumjua Yesu kuna viwango.
Knowing Jesus is in dimensions.
Kumjua Yesu kuna viwango.
Usikwame tu hapa chini. Even Jesus told the disciples, go to the upper room.
Hata Yesu aliwaambia wanafunzi, nendeni kwenye chumba cha juu, nitajitambulisha kwenu.
I will come to reveal myself to you. Unafanya fanya nini hapa chini? Please come up.
Kuja juu.
You see, it pains God
Inamuumiza Mungu
when people continue coming through that door.
wakati watu wanakuja kuingilia kutoka huo mlango,
They have an experience of just entering that door.
wako na dhibiti kupitia katika huo mlango na hata huu, lakini hawajui kwa nini wanakuja hapa.
And even this one. But they don't know why they are coming here. They don't know whom they are coming to meet with.
Hawajui wanakuja kupatana na nani.
Tell your neighbor, neighbor, that must change.
Ambie jirani, jirani, lazima ibadilike.
The Bible says, measuring as he went, he took me along the stream for 17 feet, 50 feet, and then led me across.
Biblia inasema,
The water was up to my ankles.
na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Ankles ni viweko ni gani?
Ano, yes, yeah.
E, ano. Sio hata.
Hatawe.
So ankles ni hapa.
Hapa chini.
And then that is a swimming pool. He has been taken in a swimming pool.
Huo ni amepelekwa kwenye kidimbwi.
So he is standing there.
Anasimama hapo.
But he never stopped there.
Lakini hakusimama hapo.
Some of us, we are just there.
Baadhi yetu tuko hapo tu.
But that is not the final level of knowing Jesus.
Lakini hapo sio mwisho wa kumjua Yesu.
That is not the final dimension.
Hapo sio mahali pa mwisho.
That is not the final room of knowing Jesus.
Hapo sio kichumba cha mwisho cha kumjua Yesu.
Go to verse number 4.
Mstari wa 4.
He measured another one.
Aha.
This is where we are. Yes, he measured another one off. He measured off another 17 feet, 50 feet, and led me across again. This time, the water was up to my knees. After another 1750, it was up to my waist.
Aha. To my west. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magotini.
Kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha maji yakafika mpaka kwenye kiuno.
Those are levels of knowing Jesus.
Hivyo ni viwango vya kumjua Yesu.
From here.
Kutoka hapa
Akanibeba sijui akaniweka wapi, akaniweka wapi, akaniweka wapi.
niweka juu Mungu wangu.
Sasa wewe unakwama hapa, alikubeba akakuweka hapo. Toka hapa, alitoa hapo watu hapa akaweka hapa tena.
Ya.
Akaweka hapa.
Panda juu.
Sasa unataka kubeba na unataka kukaa tu hapo. Mpaka ukae, nibebe, nibembeleze, nibebe. Bwana kubali ubembeleze na ubebe uinuliwe mahali pengine.
Upelekwe kiwango kingine.
Don't stop there.
Usiwachie tu hapo.
There is another dimension.
Kuna kiwango kingine.
There is another room you need to know.
Kuna chumba kingine unapaswa kujua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
Maji kafika wapi?
Maji yamefika viunoni.
Good. Somo ya mwisho. Somebody must come from that level. There is another level.
Lazima mtu atoke katika kiwango hicho. Mstari wa 5.
Then he measured another one. 1750 feet. And the river was too deep to walk across. It was deep enough to swim in. But too deep to walk through.
Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Brethren, all these people are in the swimming pool.
Hawa watu wote kwenye kidimbwi tu.
One person is still here.
Mna mmoja mwenye yuko pale chini, kuna mwingine magotini, kuna mwingine kwenye viuno, kuna mwingine juu, na kuna mwingine anaogelea tu.
Another one is here. Another one is here. Another one is here. Now there is another who is now swimming. Hallelujah. We are believing God now to swim in the knowledge of Jesus.
Hallelujah. Tunaamini Mungu ili tuogelee kwake Yesu, kumjua na kuogelea katika ufahamu wake.
To know him and swim in his knowledge. I want to swim in his knowledge.
Nataka kuogelea katika ufahamu wake.
Brethren, this is the time.
Huu ni wakati
Even when you begin to see even angels around you, God begins to reveal himself.
hata unapoanza kuomba Mungu anajitambulisha tu yeye kwako, kwa sababu unaogelea, unaogelea.
Himself. Because you are swimming. You are swimming. You come here to sing.
Umekuja hapa kuimba?
You swim. You swim in revelation.
Unaogelea tu, unaogelea katika ufunuo, hata kwa kuimba kwako, katika jina la Yesu, katika maombi yako.
Even in your singing. In the name of Jesus. Even in your prayer. Somebody even when he's hearing, anajua huyo jamaa kuna mahali ameingia.
Mtu anapokusikia kuna mahali amezama.
That is my desire.
Hilo ndio tamanio langu.
Stand up on your feet.
Inuka kwenye miguu yako.
I'm through.
Nimemaliza.
I cannot exhaust this because I feel in my spirit
Siwezi maliza hii kwa sababu nahisi rohoni mwangu
as we continue with this message, it doesn't matter the years you have been in salvation.
tunapoendelea na ujumbe huu, haijalishi miaka ambayo umekaa kwenye wokovu.
And some of us, maybe we just got born again yesterday.
Pengine watu labda tumeokoka jana.
There is a revelation.
Kuna ufunuo ambaye atajitambulisha kwako.
The Lord will reveal himself to you. Jesus wants to reveal to men and women here.
Yesu anataka kujitambulisha kwa wake na wanaume katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, it requires a longing.
Inahitaji tamanio.
It requires a longing.
Inahitaji tamanio.
You have seen men and women walking in power.
Umeona wake na wanaume wakitembea kwenye nguvu.
You have seen men and women walking in miracles.
Umeona wakitembea kwenye miujiza.
You have seen men and women operating in glory.
Umeona wake kwa waume wakitembea katika utukufu.
They have gone to another level.
Wamekwenda katika hatua nyingine.
There is another dimension that has been revealed to them.
Kuna kiwango kingine ambayo imetambulishwa kwao.
That is my prayer.
Ni ombi langu na ni tamanio langu vile vile kwamba juma hili kuna hatua.
Can you long and desire that in this way there is a level? I want to know Jesus.
Ninataka kujua Yesu.
I want to know Jesus.
Ninataka kujua Yesu.
I want to know Jesus.
Ninataka kujua Yesu.
My fellow preachers, my fellow preachers, there is a level.
Hao wahubiri wenzangu, wahubiri wenzangu, kuna kiwango kati tunamjua Yesu.
When you know Jesus, you preach the person you know, not the person you just hear about.
Unawote Mungu unamjua.
There is a person you know.
Unamhubiri mtu unamjua, mtu ambaye unamjua.
One day I was preaching in the church, and then when I was preaching, I saw exactly what Genesis 28 verse number 16 that it says, I saw a ladder.
Siku moja nilikuwa nahubiri kanisani, hata nilikuwa nahubiri niliona kitu kile ambacho Kutoka inasema nikaona ngazi, nikaona ngazi.
I saw a ladder. Brethren, all of my message, I don't know what happened.
Ujumbe wangu sijui kilifanyika nini.
Things began to happen in the congregation.
Vitu vilianza kufanyika katika umati.
There is something I saw.
Kuna kitu nilichokiona, kuna kitu niliona.
There is something I saw. And that is why I'm saying, even as preachers, our preachings should not be normal.
Na wote nasema hata wahubiri, mahubiri yetu
We must go to another dimension.
lazima twende katika kiwango kingine.
We must walk in power.
Lazima tutembee kwa nguvu.
We must walk in glory.
Lazima tutembee katika utukufu.
We must walk in an anointing.
Lazima tutembee katika upako.
I don't see the reason why people come here, why people come in the church when they are sick and they go home.
Sijui sababu kwa nini watu wanakuja hapa, kwa nini watu wanakuja kanisani wakati ni wagonjwa wanaondoka.
No, there is a dimension.
Kuna kiwango, kuna kiwango, kuna kiwango, kuna uponyaji wa nguvu, kuna nguvu ya uponyaji ambapo tukielewa, tukienda hapo hakuna yeyote atatoka akienda nyumbani njia alivyokuja.
There is a dimension. There is a room of healing. There is a room of power. There is a room of anointing. That when we understand and when we go there, nobody will come here and go home the same way he came. There is no way.
Hakuna njia.
Demon They must meet with the power.
Lazima wahisi nguvu.
They must meet with the power.
Lazima wapatane na nguvu.
That is what I will be ministering tomorrow. They must meet with the power.
Wanaanza kesho. Lazima waondoke na nguvu.
I don't see the reason why I can live with a witchcraft.
Sijui sababu. Nilioka hapa.
A witch, a witch in the same plot.
Witch mtu mchawi.
And I confront maisha yangu.
Katika moja. Na kuishi maisha.
No, there is a room.
Lazima kuna kiwango.
There is a room. There is a dimension.
Kuna njia. Kuna kiwango.
When I enter there, when I enter there, I'm saying when I enter there, something must happen.
Nikiingia hapo. Nikiingia. Kitu lazima kifanyike.
Something must happen.
Lazima kitu kifanyike.
Something must happen.
Kitu lazima kifanyike.
That is my prayer.
Hilo ni ombi langu.
That is my desire.
Ni tamanio langu.
Hii ni dimension ukiingia hata kama watu walikuwa wamepanga kukuua.
Aha.
Hata watu wamepanga kukuua. Mungu anakufunulia.
Katika kiwango Mungu anakufunulia tu.
Mungu anakufunulia life.
Amen.
Mungu anakufunulia life. You will not die.
Anakuonyesha moja kwa moja.
You will not die.
Hautakufa.
You are not a normal person.
Hautakufa.
There is a dimension.
Hautakufa. Kuna kiwango.
There is a dimension.
Kuna kiwango.
There is a dimension.
Kuna kiwango.
Kuna watu siku moja waliuliza, ni nani anaambia mfalme kile tunapanga?
Anasema ehe. Yes.
There was a man. There was a man, Elijah.
Kulikuwa na mtu. Kulikuwa na mtu Elijah.
He knew Jesus.
Alijua Yesu.
He knew God. There is a man who could stop heaven not to release rain.
Alijua Mungu. Na alijua mtu ambaye angesimamisha mbingu kuachilia mvua.
I long for that power. I long for that level.
Natamani hizo nguvu. Natamani hiyo wakati.
I long for that dimension.
Natamani kiwango hicho.
What I have seen in my life, it is not enough.
Wakati nimetazama maisha yangu, haijatosha.
It is not enough.
Haitoshi.
Deliverance Church. Do you know how it began?
Kanisa la Deliverance. Je, unajua ilianzaje?
People saw the manifestations.
Ilikuwa na upupio.
People saw the manifestation in the late Apostle Joe Kayo.
Watu waliona kupikwa katika neno kale.
Where is it?
Wakati kwa wapi?
Where is it?
Ako wapi sasa?
We claim for restoration. We claim for restoration.
Alicholetea urejesho.
There is a dimension.
Hana urejesho.
There is a dimension.
Kuna kiwango.
We must enter.
Lazima tufike.
We must enter.
Lazima tufike.
Lift up your hands.
Nyosha mikono yako.
We are still coming here tomorrow.
Tunakuja hapa kesho.
Please, I urge you, don't miss.
Tafadhali usikose.
I will be sharing with you my experiences in this ministry and what I've seen God in the few years I've been here.
Nitashiriki na nyinyi. Kile Mungu umeona mshukuru Mungu.
But I haven't stopped there. I have not stopped there.
Haijasimamia hapo. Siji kusimama hapo.
Some of us, things must be born in our spirit.
Baadhi yetu vitu lazima vibadilike.
Something must happen in our lives.
Kitu lazima kifanyike maishani mwetu.
I am tired of an ordinary life.
Nimechoka.
I am tired.
Nimechoka.
There is something must happen in our lives.
Lazima kitu kifanyike katika maisha yetu.
Lift up your hands.
Nyosha mikono yako.
There is a longing.
Oh, kuna tamanio.
There is a longing.
Kuna tamanio.
There is a longing.
Kuna tamanio.
There is a longing.
Kuna tamanio.
There is a desire.
Kuna tamanio.
There is a thirst.
Oh, kuna kiu.
There is a thirst. As I'm speaking right now, somebody is open in the spirit.
Na tongo la sasa. Kuna mtu ana katika roho.
Somebody is open in the spirit.
Kuna mtu anafungua katika roho.
He says, preacher, I want to encounter him.
Anasema mchungaji, ninataka kukumbana naye.
I want to encounter him.
Nataka kukutana naye.
It is not about titles.
Sio ujumbe.
It is not about the experience.
Sio jina.
But I want to know him.
Ninataka kumjua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
Brethren, it is a personal thing.
Kuna mtu ni kitu cha binafsi.
It is a personal thing. It is a personal thing.
Ni kitu cha binafsi.
As we are lifting our hands, open our hearts.
Unaponyosha mikono yako, fungua mioyo yetu.
Open our hearts to him.
Fungua mioyo yetu kwake.
Can you look at your life as you have been walking with Jesus?
Fungua katikati yako.
Can you desire more?
Unapotazamia Yesu, unamtazamia zaidi.
Do you know Jesus?
Unamjua Yesu?
He can also visit you where you are right now.
Au unaweza mjua zaidi.
Even in that congregation, somebody can leave this house a healed person.
Hata katika kanisa mtu aliyetoka katika hapa na mtu nguvu za Mungu ambazo zinakuona zinaweza
The power of God can touch you, can hit you like a thunder. You will have a personal encounter.
utakuwa na kumbana na kibinafsi katika jina la Yesu.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up your hand with a longing heart.
Nyosha mkono wako na moyo.
Lift up your hand.
Nyosha mkono wako.
Desire from him.
Alikuota orikasante baba baba
Sherele babosha. Lekete palaba. Ah, ribabo sedele balamayanda. Hey, katala palababo. Ribabo sedele balamazanda. Mtu afungue moyo akamwambia Bwana, ninataka, nimekusikia tu.
oh
Mimi ninakutaka kukuona. Nataka kukuona.
natamani Bwana,
Nimekusikia na watu. I want a personal encounter with you.
nakutamani Bwana, nataka kukutana na wewe.
Ah, serele balababo.
Oh,
Lebekete belababo. Ribabo sedele balamamazaya. Ambia Bwana, this must be my revival.
Bwana, lazima ukuwe ufufuo wangu, lazima ukuwe ni zamu yangu, lazima ukuwe ni ibada yangu.
This must be my service. This must be my service. All ministers here, this must be our desire.
Oh, lazima ikuwe tamanio langu.
I want to know him.
Nataka kumjua, nataka kumjua, nataka kumjua, nataka kumjua, nataka kumjua.
I want to know him. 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 Every family here, I want to know him.
Katika familia nataka kumjua, nataka kumjua.
I want to know him. In my sickness, I want to know him.
Katika magonjwa yangu nataka kumjua, nataka kumjua kama mponyaji, nataka kumjua kama mponyaji, nataka kumjua kama mponyaji, nataka kumjua kama mponyaji.
I want to know him as a healer. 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 I have seen him healing people. I have seen him healing people.
Nimechoka kumponya.
Now can you pray that I want to know him?
Omba kwamba unataka kumjua, nataka kumjua, unataka kumjua.
I want to know him. I want to know him.
Watu waliokuwa na moto na Mungu ikapotea.
Ah!
Ambia Bwana siku ya leo, ninaomba irejeshwe.
Oh yes.
Tumeimba wimbo wa kurejesha hapa.
Yes.
Ambia Bwana naomba irejeshwe. Naomba Bwana irejeshwe.
Nirejeshe Bwana.
Naomba Bwana irejeshwe.
Nirejeshe Bwana. Nirejeshe.
Moto niliyokuwa nayo na kukujua ndani ya maisha yangu, nikawa ninapata maufunuo hata usiku.
Wow. Ukaurejeshe. Ukaurejeshe.
Ilienda wapi? Ambia Bwana siku ya leo, nina kiu na wewe, nina tamaa na wewe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I want to know you.
Katika jina la Yesu.
I want to know you.
Katika jina la Yesu.
I want to know you.
Akakumjua. Akumjua. Terere kamba baba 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 bosia. Masekerere baba.
Nataka nikujue. If there is somebody who knows that song, please, it has come in my spirit. Please sing it for just shortly. And then we pray together in Jesus' name.
Tafadhali imba kwa ufupi kisha tuombe kwa pamoja katika jina la Yesu.
Somebody have a desire that I want to know you.
Mtu anatamania kwamba anataka kumjua.
Nataka nikujue.
Nataka nikujue,
Aha, lift up your hand and mean it in your heart.
Nyosha mkono wako juu.
nifahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue,
Yesu, moyo wangu Bwana, mimi nataka
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue.
Yesu, moyo wangu Bwana, nataka maisha yangu yawe na amani nawe, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka
Inua mikono yako, maanisha kwa jina la Yesu.
Yesu, moyo wangu Bwana, mimi nataka nikujue Bwana, moyo wangu Yesu.
Lift up your hands as we pray together in Jesus' name.
Nyosha mikono yako tunapoomba pamoja katika jina la Yesu.
This revival is full of God's power.
Uvuvio huu una zaidi ya nguvu.
This revival is here to bring transformation in our lives.
Uvuvio huu uko hapa kuleta mabadiliko maishani mwetu.
This revival is here to give us an opportunity to know Jesus
Uvuvio uko hapa kutupa nafasi ya kumjua Yesu hata njia zaidi katika jina la Yesu.
even in a deeper way. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we are here this afternoon.
Baba, katika jina la Yesu, tuko hapa dhuhuri ya leo.
We have just begun the journey this week.
Tumeanza tu safari ya juma hii.
We want to know you, O Lord.
Tunataka kujua Bwana.
We want to know you, Jesus, more than we have known you.
Tunataka kujua Yesu zaidi tulivyokujua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, help our hearts.
Katika moyo wetu, katika mioyo yetu Bwana, ukaongeza kiu yetu, ongeza kiu yetu, ongeza njaa yetu, ongeza tamanio letu kujua kibinafsi, kujua kibinafsi katika jina la Yesu.
Help our hearts, O Lord. Increase our hunger. Increase our hunger. Increase our thirst. Increase our desire to know you personally. To know you personally. In the name of Jesus, Father, we pray.
Baba, tunaomba omba tuwapatane na wewe katika uvuvio huu.
May we encounter you in this revival. May we encounter you in our families.
Wacha tukapatane na wewe katika familia zetu, wacha tukapatane na wewe katika huduma zetu, wacha tupatane na wewe katika maisha yetu, katika maisha yetu, wacha tupatane na wewe katika jina la Yesu.
May we encounter you in our ministries. May we encounter you in our problems, in our issues, O Lord. May we encounter you in the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
asante Bwana.
That person who has a heart, who has a desire and a thirst, let God reveal himself to you.
Mtu ambaye ako na moyo, ambaye ana tamanio, ambaye ana njaa, acha Mungu ajitambulishe kwako.
Let God take you to another dimension.
Acha Mungu akupeleke katika kiwango kingine.
Let God take you to another dimension.
Acha Mungu akupeleke katika kiwango kingine ili ukamjue, ili ukamjue.
That you may know him. That you may know him. Let this be your time.
Wacha uwe ndilo ombi lako, wacha kuwe ni ombi lako, wacha kuwe ni wakati wako.
Let this be your kairos. Let this be your time. I'm tempted to call an altar call, but please, let's just leave it there. We are coming here tomorrow. There is something I feel in the spirit very powerful in this place.
Kapo tunakuja kesho. Kuna kitu nahisi katika roho yangu ambacho kina nguvu zaidi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Anybody, just put your hands down.
Weka mikono yenu chini.
You are here, you have not given your life to Jesus.
Uko hapa haujapatiana maisha yako kwa Yesu.
The starting point of knowing Jesus is having an encounter with him through salvation.
Njia mwanzilishi ya kumjua Yesu ni kukupatana na yeye katika kupitia wokovu.
Placing your faith on him.
Kuweka imani yako kwake.
You are here, you have never given your life to Jesus, or you gave your life to Jesus, then you backslide.
Uko hapa hujapatiana maisha yako kwa Kristo ama uliokoka ukarudi nyuma.
Lift up your hands. I want to pray for you. Don't leave this house like that.
Nyosha tu mikono yako, nataka kuombea. Usiondoke hapa hivyo hivyo.
Thank you for that hand. Anybody, any other person, you want to receive Jesus, lift up your hand and don't fear. Just lift up your hand. Thank you, thank you, thank you for that hand.
Usiogope, nyosha tu mkono wako. Asante kwa huo mkono.
This is a personal encounter with the Jesus.
Ili kupatana na Yesu kibinafsi.
Anybody else, please lift up your hand.
Mtu mwingine yeyote, nyosha mkono wako.
Thank you. You ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma tena, inua mkono wako, nataka kuokoka. Tutakurejesha.
You backslided, just raise your hand.
Thank you, thank you, thank you, thank you for those hands.
Asanteni.
Please, let her.
Asante kwa hiyo mikono.
This is a service ambayo neema ya Bwana iko.
Njooni huku mbele.
The starting point of Jesus.
Kwanza kwa Yesu.
Uko hapo hujaokoka, just come. I met him in my house.
Nilipatana naye kwa nyumba yangu.
He changed my life.
Akabadilisha maisha yangu.
I met him in my house.
Nilipatana kwa nyumba yangu.
He changed my life.
Alibadilisha maisha yangu.
I told the people who were here in the first service,
Na watu walipokuwa katika ibada ya kwanza,
nimezaliwa mahali ambapo watu wanazika watu sio kwa jeneza lakini kwa kabati. My father will be buried the same same way. Thank God I gave my life to Jesus. Wazee wanakuzika kama wamekuwekea vitu kwa mkono.
asante bana,
Wanakuongelesha mambo. But when I came to Jesus, I said like Paul, I count those things as nothing.
wakati nilipokuja kwa Yesu, nilisema kama Paulo, navihesabu hivyo vitu kama hasara tupu.
Please, kama kuna mtu mwingine come. Thank you for the decision hao wamefanya.
Yote.
Kama kuna mtu mwingine please kuja, usiache nafasi. Anza kujua Yesu kuanzia kwa ibada.
Tafadhali njoo.
Hivyo ndio watu wanaokoka na maisha yanabadilika. Kama kuna mtu mwingine kuja hapa.
Njoo upesi.
That's the reason why you came here.
Hiyo ndio sababu kuu kukuja hapa.
Good. My brother Alex, come.
Asante.
Good. Watu wako hapa wanataka kuokoka. Kujeni please. Hii neema usiwache.
Tafadhali kujeni, kujeni.
Young people, come to Jesus.
Vijana wadogo wanakuja kwa Yesu.
Old men, come to Jesus.
Wazee waliozeeka wanakuja kwa Yesu.
That is the starting point of knowing Jesus.
Huo ndio mwanzilisho wa kujua Yesu.
And then he will begin to reveal to you.
Ataanza kujitambulisha kwako.
Aha, he says, I mean, ask me, cry to me, and I will answer.
Anasema niulizeni, nikililieni, nami nitajibu.
I will show you great and mighty things you do not know.
Nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua.
Kama kuna mama hapa ndako kwako, wacha kupigana. Unaona hiyo kitu nakuongelesha ndio inarogo, achana na hiyo. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come and begin a journey with him.
Njoo na uanze safari naye. Hallelujah.
Inueni mikono yenu mbele ya Bwana. Nataka mupokee Yesu.
Nyosha mikono juu.
Nilipokea Yesu kwa njia namna hiyo. Mama, wewe ndio naongelesha, unaona unakataa. Come, respond to Jesus. There is another mama there. Please, unasikia hii roho inakuongelesha vizuri. You need Jesus.
Kuna mwingine unahitaji Yesu.
Not about Jesus, but you need him on a personal level.
Unamhitaji katika njia ya kibinafsi.
Na hii sio hasara, hii ni faida.
Si hasara.
Hii sio hasara. Hii ni faida ya maisha yako.
Kuna faida tele ya maisha.
Another mama, God is speaking to you. Come and receive Jesus.
Mungu anaongelea kwako, njoo ukampokee.
Come and receive Jesus. Mama, come.
Njoo ukampokee mama, njoo.
Come and receive Jesus. Hauwezi ukapingana na hii roho na iko hapa inazungumza. Hata kama kuna mzee, mzee come here, receive Jesus. Hakuna haja tukae kwa hii congregation na hauna Yesu.
Nikujue
Nasema kuna watu hapa wanataka kuokoka wakuje.
hamu
Kujeni muokoke. Hata kama umekaa kwa kanisa na hujaokoka na uko na experience na kukuja kanisani, hiyo haikusaidii.
wangu
Experience haikusaidii. Come and receive Jesus.
nikujue.
Come and receive Jesus.
Kuja, kuja, kuja.
This is the joy of my heart.
Hapa ndipo roho yangu ilipo. Hii ndio furaha ya moyo wangu.
Pasaka imeanza vizuri.
Pasaka imeanza vizuri.
Now, kama hizo vyombo zimetulia, nataka mrudie nyuma yangu. Nataka niwaambie mnapookoka, kuokoka it is just putting your faith to God. Haimaanishi mtabadilika mkuwe wazungu, hapana. Just putting your faith in him and desiring to begin a new journey with him. Semeni Bwana Yesu. Semeni tu juu kabisa kwa sababu mko mbele ya Bwana. Semeni Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nimetambua ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeokoka na ni kiumbe kipya.
Kwa jina la Yesu naokoka hadharani na kuamini. Amen. Nyoosheni mikono yenu, nyoosheni mikono yenu hapa. As we pray for them.
Nyosha mikono tunapoombea.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea hawa wapendwa kwa jina la Yesu. Wamekupokea leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wameanza sasa safari ya kukujua wewe. Ninaomba Bwana Mungu anze kujifunua katika maisha yao. Ninaomba Bwana Mfalme, wewe ambaye Bwana unaokoa, wasimamishe katika wokovu, wasirudi nyuma. Tunakataa maroho za kurudi nyuma katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Mfalme, kwa hawa watu kutakuwa na watu ambao ni watumishi wa Mungu, watu ambao watapeperusha injili hii katika jina la Yesu. Tunawafunika na damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya maisha yao. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninawakaribisha katika ufalme huu kwa jina la Yesu. Nawakaribisha katika ufalme huu. Safari ya kwanza kutembea na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Now, nataka muangalie nyuma. Sasa hawa watu mnaona hawa wote, hii ni familia ya Mungu. Karibuni katika familia ya Mungu. Na ndugu huyu ndio kiongozi wetu wa evangelism. Sasa wewe utajua vile utawapanga, sijui vile mnafanyanga, but utajua vile utawafanya kwa jina la Yesu. In fact, hawa wanapelekwa mahali tu ndio wasitawanyike.
Amen.
This is a great harvest in the kingdom of God.
Amen.
Can I hear a celebration?
Sikia furaha.
Somebody celebrate Jesus! Hallelujah!
Hallelujah.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umeinuliwa sema amina.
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 Tuweza kaketi kidogo.